Tunabakia huko huko Tanzania. Gumzo la sasa katika nchi hiyo pia ni pamoja na mengine linajikita katika kiwango cha adhabu ya bunge la nchi hiyo kwa wabunge wawili wa chama tawala cha CCM, akiwemo mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima na mbunge wa Ukonga Jerry Silaha, ambayo ni kusimamishwa kwa wabunge hao kuhudhuria mikutano miwili ya bunge baada ya bunge hilo kuwatia hatiani kwa madai ya kupotosha na kushusha hadhi ya bunge hilo. Nimezungumza na mchambuzi Nasoro Kitunda akiwa Arusha huko Tanzania, na kwanza nilimtaka atupe mtazamo wake kuhusu adhabu hiyo ya wabunge wa CCM ikilinganishwa na iliyokuwa ikitolewa dhidi ya wapinzani katika awamu zilizopita.
Kumekuwa na malalamiko hayo kwamba mabunge hayo yamekuwa yakiegemea zaidi chama tawala ukilinganisha na vyama vya upinzani, na hasa hichi cha utolewaji wa adhabu katika kamati hiyo ya maadili, haki na madaraka ya bunge. Mjadala huo nadhani unajikita zaidi hasa katika maamuzi ambayo yametolewa ukilinganisha na maamuzi ya awali ambayo kipindi hicho bunge lilikuwa lina mchanganyiko wa vyama kati ya vyama vya upinzani na chama hicho tawala ambacho siku zote huwa kinashika nafasi hiyo. Hatuwezi tukapuuza hasa hisia hizo za watu na wadau mbalimbali juu ya kujadili namna gani adhabu hizo zinapotolewa, hasa kulinganisha na pande hizo mbili.
Ni sawa kuliita bunge la kibaguzi linapokuja swala la kutoa adhabu?
Kuna dhana mchanganyiko. Nadhani hii ni muhimu sana, sababu sheria hizi na kanuni hazitoki mbinguni, watu wamezitunga na kuziweka hasa kwa maslahi ya kikundi fulani. Kwa hiyo tusichukulie kwamba maamuzi haya ni ya kutoka mbinguni, lakini mimi ninachotaka kusema kwamba ni muhimu, jamii ambayo hairuhusu mijadala ni jamii ambayo inaweza ikafa, hasa katika dhana nzima ya maendeleo.
Kwa mfano, tunapomtazama Gwajima, swala lililompeleka mpaka kufikia katika kupewa adhabu hii ni swala linalohusiana na matamko yake anayoyatoa kuhusiana na chanjo ya ugonjwa wa COVID-19. Matamko haya ya Gwajima yamekuwa na athari kiasi gani katika swala zima la utoaji wa chanjo, wakati tumeona ni kampeni kubwa iliyoanzishwa na kiongozi wa juu kabisa?
Mjadala ulikuwepo sasa inategemea na historia ya namna Tanzania ilivyoendana na kupambana dhidi ya ugonjwa huo wa uviko 19. Ukitizama katika jamii kuna mawazo mseto ambayo ndiyo nadhani Gwajima alikuwa anajaribu kuyaibua hayo mawazo mseto kwamba bado tufanye utafiti wa kutosha, tujiridhishe. Na nadhani hiyo sasa serikali wanaona kwamba imeleta athari, kwa maana imewapa wananchi katika mkanganyiko, je, wachanje au wasichanje? Na hii unaweza ukatoa takwimu za sasa, kwa sababu tangu chanjo ije zaidi ya chanjo milioni 1, lakini mpaka sasa takwimu zinaonyesha ni watu 300,000 tu ambao tulitarajia kwamba kwa kuzinduliwa kule na hamasa zilizotolewa chanjo hizi zingekuwa chache na zingeisha kwa muda mfupi. Sasa hii pia nayo inaweza ikaleta kwamba huenda mjadala huo umevuta hisia na umeleta umebadilisha maamuzi ya watu.
Bwana Nasor, je, unahisi kwamba wale wenye fikra kwamba bunge badala ya kutekeleza hatua ya kusimamia mijadala imegeuka kuwa chombo kinachonyamazisha watu, unapotazama uamuzi huu uliotolewa dhidi ya wabunge hawa wawili?
Na hilo unaweza ukaliona kwa sababu wale watu wote ambao wanaonekana kwamba huweza kulisemea bunge vizuri wanaonekana ni watu watii, lakini hawa ambao unaweza ukasema ni wadadisi wanaonekana kwamba ni watu wa nidhamu. Kwa hiyo nadhani kuna changamoto hiyo.
Gwajima katika mahubiri yake niliyoyasikia aliyoyatoa kule kanisani, amesikika akisema toka Rais Magufuli afe mambo yamekuwa yakienda ndivyo sivyo, akiwa ananukuu jambo la chanjo ya korona. Mheshimiwa Spika, baba wa watu Rais Magufuli amefanya kazi yake, ametimiza muda wake, Mungu amemruhusu apumzike. Ametenda haki na mema mengi kwenye taifa hili. Hayati Magufuli aachwe apumzike, asihusishwe na mambo ya hovyo. Rais Magufuli alipokuwa madarakani, alichokishauri, alilishauri taifa tusiwe na haraka ya kukimbilia chanjo, lakini hakuzuia taifa likijiridhisha lisichukue chanjo. Na hii, Mheshimiwa Spika, imekuwa ikitumika kama kichaka. Magufuli, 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 Magufuli. Mwacheni Rais Magufuli apumzike, na mimi ninasema huko Askofu Gwajima anisikilize, kwa sababu na mimi kama mdogo wangu Ditopile alivyosema, sio mnafiki. Nilimfuata Gwajima kwenye simu yake ya kiganjani, nikamwambia haya unayoyafanya ninakushauri unyamaze, hayana maslahi na taifa letu. Mheshimiwa Spika, nayasema haya kwa sababu Askofu Gwajima anasema ana kanisa na anatumikia watu wa Mungu. Neno la Mungu katika Warumi 13:1 linasema kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Na ndiyo maana Mheshimiwa Spika, kwa watumishi wa Mungu wanaomjua Mungu vizuri, Yesu wakati anazaliwa, utawala wa Herode, palikuwa pana sensa inaendelea Yerusalemu. Yusufu na Mariamu wakiwa ni wasomi wazuri wa Biblia, wale watu wakiwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, walicomply na agizo la Herode la serikali. Tena wakati huo Yerusalemu iko chini ya utawala wa Rumi, wakaondoka kwenda kuhesabiwa kwa kutii mamlaka ya serikali. Na wakati huo, Mheshimiwa Spika, nayasema hayo, kitabu cha Mathayo 2:1 kinaonyesha namna Yesu alivyofanya msafara kwenda kutii agizo la mamlaka, tena chini ya utawala ambao tunaweza kusema kwamba walikuwa chini ya ukoloni. Lakini kama hiyo haitoshi, Luka 12:7-9 neno la Mungu linasema Mungu anajua kila idadi, yani Mungu huyu anajua idadi paka ya nywele zilizoko katika kichwa chako. Sasa kama Mungu anajua idadi ya nywele, kwa nini Mariamu hajasema kwamba Herode anatuita kwenda kuhesabiwa, Mungu anajua idadi ya nywele, wagomee mamlaka ya wakati huo? Hichi anachokifanya Gwajima ni kiburi kilichojaa kuvimba na kulewa sifa za dunia na si sifa za kumwakilisha Mungu katika madhabahu. Mheshimiwa Spika, ninayasema haya kwa sababu Askofu Gwajima ametoa tuhuma nzito sana kwa nchi. Na mimi nafikiria haya mambo, nimejiuliza maswali. Hivi ni kweli jeshi la polisi hawaoni criminality iliyopo kwa statement za Gwajima? Hivi kweli jeshi letu la polisi halioni hatari ya kauli za Gwajima kwamba zinaweza zikasababisha hata serikali ikapinduliwa, kwamba rais ameamua kuuza watu wake? Mimi nimejiuliza maswali, Mheshimiwa Spika, nimekosa majibu. Jambo ninalotaka kulisema, Askofu Gwajima yuko hapa jirani na ninajua watu watampelekea clip na izimfikie, kwa sababu tabia ya unafiki msabato mimi sijawahi kufundishwa Mheshimiwa Spika. Nimefundishwa kuita nyeusi nyeusi, kuita nyekundu nyekundu. Kitendo alichokifanya Askofu Gwajima, jambo la kwanza, kwa mujibu wa uchambuzi wangu, Askofu Gwajima alidhamiria kuichonganisha serikali ya Mama Samia Suluhu na wananchi ili watu waache kuwa na imani na serikali. Kitendo cha Askofu Gwajima kujitokeza hadharani na kuwaambia Watanzania kwamba chanjo hii mnayokwenda kuchanjwa haijafanyiwa utafiti, chanjo hii mkiitumia italeta madhara, hilo jambo ni a very big if not huge insubordination kwa mamlaka za nchi. Na Mheshimiwa Spika, mimi nasema naungana na Mariam Ditopile, adhabu zitakazotolewa kwa Askofu Gwajima kwa hili zisiishie hapo. Hata huyu Halima Mdee aliyekuwa mbunge wa Kawe hajawahi kutufanyia vitimbi vya namna hii anavyovifanya Askofu Gwajima. Hili jambo Mheshimiwa Spika, nataka niseme kwa dhati kabisa, limetufedhehesha.